Tuna Wakristo, tuna Waislamu, tuna wapagani. Jenga taratibu ya kufanya ibada. Kazi ulionayo isikupunguzie mahusiano yako na Mungu wako, kwa sababu kitendo cha kuweka hofu ya Mungu ni njia mojawapo ya kupambana na uhalifu, ni njia mojawapo ya kuboresha na kutengeneza familia iliyokuwa bora. Ndani ya kanisa, ndani ya msikiti ni sehemu mojawapo tunapata mawaidha kupitia Qur'ani, kupitia nini? Biblia. Sasa lile neno linapoingia ndani ya nafsi yako, ulinzi na usalama unaanza na nafsi yako. Wewe kuitunza nafsi yako, wewe kutunza mwili wako, wewe kutunza akili yako, inapokea kitu gani? Je, ni kitu chenye madhara kukuharibu, kukutesa au kukunyong'onyesha? Ni sawa sana mtu anayekuletea taarifa anakwambia, tufanye jambo fulani, tukavunje kitu fulani, tukaibe kitu fulani. Maana yake ni moja kwa moja ile taarifa ikiingia kichwani mwako inaenda kuharibu nafsi na kukufanya wewe uingie kwenye matendo. Lakini ukiitaarifu nafsi yako kwa kuionjesha taratibu za ibada, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, ni neema tosha. Mungu atakupa neema ya kuweza kuamua kipi ni jema, kipi sio jema katika kupambana na uhalifu. Na tunaposema kupambana na uhalifu na wahalifu, tunaamini tunapambana na yule mtu aliyekiuka kanuni na taratibu za nchi. Kwenye kanuni na taratibu za nchi tuna sheria tulivyojiwekea sisi kwamba hapo usipite, hapa pita, hapo usikojoe, hapo usizungumze. Ni pamoja na kukomenti kitu fulani ambacho kitampelekea mtu kujenga ushawishi wa kwenda kutenda uhalifu. Kwa hiyo ninachowasihi ndugu zangu, haijalishi unapitia magumu gani, fanya ibada, jenga tabia ya kufanya ibada. Nawaambia huo ukweli. Na hata katika mazishi tunaoshiriki ni sehemu ya ibada. Nenda kaangalie, sikiliza kile kinachoongelewa. Yule anapoingia chini, maana yake anakwenda chini, familia yake imebakije? Yeye mwenyewe hatima yake baada ya dunia hii tunayoamini inakwenda wapi? Lakini yote ukiangalia, imani inatuzuia tusijihusishe na kutenda masuala zima ya nini? Ya uhalifu. Asalamu alaikum. Asanteni.